Champes wanapanda hivi sasa taratibu, akiwa na kocha Amoma anampandisha Chim Tampe wake aja Saule mwanangu, sio mchezo, sio mchezo sana ngumi
Wanasema usiku wa viwango ndivyo unavyofunguliwa hapa viwanja vya Leaders Club.
Amoma tali kocha, naona tuko vizuri. Safi safi.
Hassan Mwakinyo Champion Champez kutoka Makorora katika jiji la Tanga amekwisha kupanda juu ya jukwaa ili aweze kupima uzito na mpinzani wake Julius Indongo kutoka nchini Namibia.
Haya, anaanza kwanza mpinzani wake anasaula faster faster. Vipi uzito wa tisheti utaasili? Ambaye vua tisheti bwana, usiogope. Kazi ya bondia pia na kuvua tisheti ipo. Wenzetu pima uzito. Subiri kwanza. Champezi naye anaambiwa njoo huku.
Tunakwenda kushuhudia namna ambavyo Hassan Mwakinyo amekwisha kupanda hapa juu, pambano la main card akiwa pamoja na timu yake ambayo inamsimamia iko chini ya kocha Amoma.
Saula kabisa hapo. Saula usiogope chochote ndugu yangu. Baadaye tena kiasi tu. Asogea karibu kabisa ili uone ushuhudie mwenzako akipanda hapa inakuwaje.
Hassan Mwakinyo kwa mara nyingine tena anarudi katika jiji la Dar es Salaam baada ya kupigana pambano lake la mwisho.
Kwamba huyu hapa amepanda pale, anaangalia uzito wake. Katibu anasoma pale, angalia uzito vipi huyo, subiri kwanza.
Pambano la mwisho la Hassan Mwakinyo Dar es Salaam lilikuwa dhidi ya Julius Indongo, na pambano likakamilika kwenye raundi ya 4 tu, Hassan Mwakinyo akimkanda vilivyo.
Mzani, mizani zipo nyingi, tumejipanga,
Hassan Mwakinyo anarudi tena Dar es Salaam dhidi ya Julius Indongo.
hamna sababu hapo. Kanyaga kidogo
Ikawa ukijua ilikuwa ni mwezi Septemba na sasa ni mwezi Septemba.
huo. Katibu na kilo 205 tani hiyo,
Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2021, leo ni mwaka 2023.
tuko vizuri.
Ile ilikuwa ni Septemba 4, sasa ni Septemba 28 kuelekea Septemba 29 pale Ubungo Plaza ambako shughuli kubwa itakwenda kupigwa, utakuwa ni usiku wa viwango.
Ndio panda baba, mzani uko vizuri kabisa, anacheki uzito akiangalia pale. Katibu Julius Ndonga na ngapi? Ndonga
Huyo unamuona hapo mbele ni Julius Indonga, uzito 68.
Julius Ndonga kapata kilo 69.85.
69.85. Haya, anakuja sasa mwanetu mwenyewe kutoka TN Tanzania, anaambiwa na wewe Saula, usije kuwa umebeba mabomu huko ukawa mzito zaidi.
Huyu ndio bondia ambaye atamkabili Hassan Mwakinyo. Sasa ndo muda wa kumshuhudia Hassan Mwakinyo Champez champion.
Pia hamna kitu hapa, tips. Pia njoo upime uzito hapa fresh. Anakuja cheki uzito. Ana ngapi?
Hii ni return of the champion, na huyo unayemwona ndiye bondia maarufu zaidi Tanzania, ndiye bondia ambaye analipwa kwa gharama kubwa zaidi kwa pambano kuliko
Hassan Mwakinyo kapata kilo 71.25.
71.25 kwa mantiki hiyo, katibu, main bout ipo au haipo?
bondia yoyote, bondia ambaye ana nyota sio pungua mbili. Haya sasa,
Pambano lipo.
Oye, pambano lipo.
pambano lipo, mtazamaji na mfuatiliaji wa Lokomatv, pambano lipo, na hapa sasa tunakwenda kuzungumza na Hassan Mwakinyo atuambie namna gani dakika chache zilizobaki kuelekea kwenye pambano kubwa hapo kesho katika ukumbi wa Ubungo Plaza itakwenda kuwaje.
Wapinzani njooni mbele kwanza kwa ajili ya face off hapa. Naomba mkanda, tunaomba mkanda tafadhali. Naomba mkanda hapa juu. Naomba mkanda, naomba tuje mbele kwa ajili ya face off. Umesaini kwanza. Mbea saini hapa uonyeshe kabisa kwamba umepima weight.
Sasa ni muda wa kuonyeshwa, muda wa kutambulishwa mkanda
Kwamba ndio uzito ni sahihi. Jamani wa Tanzania mnaona watu wanaanguka wino hapa kwamba uzito uko sawa sawa. Sasa uzito wa mwili na uzito wa ngumi vitu viwili.
wa IBA. Mkanda ndio huu ambao uliwasili siku ya jana kama sio juzi.
Tutajua kesho nani ni nani. Mkanda uko hadharani.
Huo ndio mkanda ambao unakwenda kupiganwa hapo kesho.
Mwakinyo katoa saini chapu ya hela kabisa hii, ya hela benki. Tani. Taubu ndugu yangu, Mwakinyo ameshtukia.
Huyo ni mzee Karigo ambaye huyu ni mzee maarufu sana kwenye mchezo wa mpira, hasa klabu ya Yanga, hasa kwenye hamasa timu ya taifa, na sasa yuko kwenye hamasa ya ngumi.
Na ilikuwa ni kungui Mbeya. Kasainiwa pale raundi ya kwanza, ya pili nayo kasaini. Signature zote zinafanana katibu au ziko vizuri. Asante sana. Katibu, naomba tu nieleze kitu kimoja kwanza hapo.
Haya sasa,
Kilichokuwa kinaendelea hapo wakisaini ni nini?
mkanda Mlundwa anakuwa sehemu ya kushuhudia mkanda ukitolewa kwenye kabati.
Katibu, wamesaini nini hapa? Kwa sababu najua tayari mikataba imeshasainiwa. Hii signature ya nini tena katibu?
Saini hii ni kutokana na fight hii ya kina Hassan Mwakinyo na Julius Ndonga, fight ya mkanda.
Mkanda ndo huo mtazamaji, ni rasmi,
Kwa kawaida yani yule bondia makubaliano waliosaini kwenye mkataba kwa ajili ya uzito unaongezea, maanake tuko sawa.
shughuli ipo kama ambavyo ilizungumzwa. IBA, mkanda huu unakwenda kupiganiwa na Mnamibia dhidi ya
Kisheria, kanuni ya huu mkanda kwa bondia mmoja asaini kwa niaba ya mwenzie na mwingine anasaini kwa niaba ya mwenzie.
Mkanda ndio huo hapo, International IBA Boxing Association ambao utakuwa unapiganiwa siku ya kesho.
Mtanzania, Hassan Mwakinyo dhidi ya Julius Indongo.
Makofi mengi sana kwa promoters wetu.
Pale Ubungo Plaza tutakwenda kushuhudia mkanda unabaki ama unaondoka.
Tunaomba mbele mabondia kwa ajili ya face off sasa.
Lakini Julius Indongo sio mgeni na Hassan Mwakinyo, maanake ameshachezea
Twendeni mbele kwa ajili ya face off, mabondia wetu tuangaliane, tuweze kuona kwamba tuko tayari kwa ajili ya show ya kesho. Tusogee mbele kabisa pale kwenye mwanga pale kabisa, kwenye rangi nyeupe mbele ya mzani, mbele ya mzani hapo.
ngumi nyingi kwenye kwa mara ya kwanza. Haya sasa, face off,
Huo mzani utoke tu. Tunaangalia hapo sasa, ushike mkanda katikati hivi ili uonekane ndio mkanda unaopiganiwa.
Hassan Mwakinyo versus Julius Indongo.
Mwakinyo anamwangalia, Indonga naye anamwangalia.
Hii ni ishara tayari pambano lipo 99%.
Hapa ni serious juu ya serious. Wote kama maji ya kunde hivi, lakini kama Moto anaambia mwanangu, tupeane tu mikono, kesho tunaonana.
Nasubiria kuamka asubuhi hapo kesho tayari. Fair play.
Kabla mjaondoka, mikono juu.
Haya sasa,
Mwakinyo, kesho ni siku ambayo unapigana na Indonga. Tugeukia huku kidogo ili watu waweze kupata picha nzuri. Unasemaje, maandalizi yako yako vipi kwa siku ya kesho na kipi unawaahidi wa Tanzania?
Hassan Mwakinyo ndio huyo anazungumza.
Kesho kwa huyu itakuwa salamu kwa mafarafara wote wanaolitaja jina langu bila adabu.
Umesikia wale mafala wote wanaotaja jina lake bila adabu. Kama Indonga, come here my brother. Last time it was not a very good experience for you in Dar es Salaam, as you can remember. I don't want to go back to that. What do you say to Mwakinyo tomorrow?
And I wish him the best.
So, just one more thing before you go take the picture, I still want to hear from you. What round are you going to beat him up?
Oh, that's unpredictable. The game will tell by itself.
Sawa, akasema kesho Mwakinyo utakiona, amerudi tena kwa ajili yako, atakupiga kama mtoto mdogo. Haya, tugeukie huku tuweze kuona mkanda wetu. Jamani, makofi mengi sana, pambano kesho lipo kama kawaida.
Tayari mabondia ameushika mkanda ambao ndio kesho utakwenda kupambana.
Mwakinyo Indonga ndani ya ukumbi Plaza, hatari sana.
Hassan Mwakinyo, Julius Indongo.
Asante sana kwa sasa kutoka katika stage, sina ya ziada. Wasiwasi Mwaklambo, niko na Power Promotions, bila kusahau Street Souls ambao tumepeleka vizuri kwako Gilbert Johana.
Tazama.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine mnadi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.